Leo tarehe 13 Disemba, Hospitali ya Taifa Muhimbili imezindua kituo chake cha kwanza cha matibabu ya mgandamizo wa hewa, tiba ya oksijeni kwa 100%, ambapo mtambo wenye thamani ya shilingi milioni 250 za Kitanzania umenunuliwa kwa ajili ya kurahisisha matibabu hayo. Uzinduzi huo uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa hospitali hiyo akiwamo Profesa Mohamed Janabi wameeleza bayana namna mashine hii itavyotoa matibabu kwa bei nafuu, lakini pia mtambo huo utaweza kusaidia wagonjwa mbalimbali wenye matatizo ya vidonda sugu, walioathirika na moshi baada ya kuungua moto, waliopata changamoto za upungufu wa oksijeni mwilini kama waliozama kwenye maji baharini, walioungua moto, wenye upungufu mkubwa wa damu ambao kwa njia moja au nyingine hauwezi kuongezewa damu, waliopata ajali na kupata majeraha mwilini yasiyopona na magonjwa mengine mengi. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV habari. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.
1 2 3 cut. Makofi na vigelegele. Naomba tuchukue mkasi huo. Nikukaribishe Profesa. And now I invite you, Professor Mohamed Janabi and Professor Jay, please, would you please open the door of that galvanic machine? Would you please touch the handle and open now the... Imefunguliwa rasmi sasa, nafikiri mnaweza mkaona kinachoendelea. Tunashukuru sana kwa ufunguzi huo. Na sasa tumwalike mtaalamu aliyeko hapa atupe briefing kidogo, how does this machine work?
Yetu ni kifaa ambacho kimezinduliwa muda mfupi uliopita. Ni kifaa ambacho kinategemea kutumika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wenye madhila mbalimbali kikitumia hewa ya oxygen ambayo imegandamizwa. Kwa hiyo kama wote tutakavyoona, baada ya muda mfupi mgonjwa atachukuliwa, ataingizwa ndani ya kifaa hiki, tutafunga mlango, halafu tutawasha mashine zetu ambazo zitaingiza oxygen kwa kiwango kikubwa, na kutokana na kitendo hicho inasaidia ile oxygen kuingia kwenye damu yake kwa wingi zaidi ili iweze kumsaidia katika tatizo ambalo linampata. Kwa mfano, inaweza kutumika kwenye kutibu vidonda ambavyo ni vidonda sugu, vimeshatibiwa kwa muda mrefu, vimeshindwa kupona. Lakini pia kuna wenzetu ambao wanafanya mazoezi baharini, wale wanaofanya utalii wa chini ya maji au wavuvi, wakati mwingine wanapata changamoto tunazoziita decompression illness. Kwa hiyo wanaweza wakaingizwa kwenye mtambo huu pia kuweza kuwasaidia kupona haraka. Lakini kuna matatizo mengine kama wale waliopandikizwa ngozi ambazo haziponi kwa haraka, wagonjwa wenye vidonda sugu vya kisukari pia na vyenyewe vinaweza vikatibiwa na mtambo huu. Lakini pia kuna wale ambao wanaweza wakawa wamepata gesi kwenye mishipa yao ya damu ambayo inaweza ikasababisha kiharusi au stroke. Kwa hiyo wakati mwingine pia nao wanaweza wakaingia katika mtambo huu na kupata matibabu.
Saa ngapi na mtamaliza saa ngapi na wagonjwa wangapi watafanyiwa. Lakini mmesikia sio kitu cha dakika moja kuingia na kutoka. Kwa hiyo wagonjwa wangapi itategemea. Nafikiri tungeipa muda, nafikiri baada ya mwezi hivi kuona trend inakwendaje na watu huko kujua, kwa sababu sasa hivi unaweza kuhudumia mgonjwa mmoja kwa sababu taarifa hazijafika huko vizuri. Lakini kuna siku unaweza kukuta kuna wagonjwa 100. Je, tutaweza kuhudumia wagonjwa 100 kwa siku? Hapana, kwa sababu tumesema ni dakika 90. Kwa na uhakika tutapata namba vizuri baada ya kuanza huko kwenye utaalamu tunasema pilot. Sawa, kwa tutaijua namba huko mbele ya safari.